Sasa tukasema tumtafute pia mwanasheria mwingine ili kuweza kuangalia mambo baada ya tukio hili sasa kutokea, TFF katika nafasi gani, lakini pia Manara mwenyewe yuko katika nafasi gani, pamoja na rais wa Yanga Engineer Hersi yupo katika nafasi ipi, si ndio maana yake?
Haswa. Hakika kabisa. Na hapa tusikie kutoka kwa Saikoni Justin, huyu ni mwanasheria.
Kwanza kizungu hapa tunasema kwamba ni contempt. Tunasema ni contempt kwamba unapopewa adhabu unaona unachotakiwa kufanya, na maana kwamba ni kutekeleza, na kama utakuwa hujaridhika basi unakuwa una haki ya kukatia rufaa ile adhabu iliyopewa, au pengine basi ungeenda kuomba kitu kinachoitwa stay ili uamuzi ule usitekelezwe mpaka labda rufaa yako ya msingi isikilizwe. Kwa hiyo mi naiona alichofanya Haji, naona kwamba haikuwa sahihi kwa Haji ambaye kwanza ni mtu wa mpira wa muda mrefu, na nyingine pia anatoka kwenye timu kubwa kama hizi ya Simba na Yanga, ambaye ningeona kwamba wenyewe ndo angekuwa wa kwanza sana kuliko mtu yeyote kuheshimu maamuzi inayotolewa na taasisi yenye mamlaka, hata kama maamuzi unakuwa kwamba hujaridhika nazo au yakubali.
Na hii inamweka katika engo gani kisheria? Maana amefanya kosa kama hilo akiwa anatumikia adhabu.
Ina maana bado ile adhabu yake bado itaendelea kama ilivyokuwa, au kama ataenda kuikatia rufaa, kwa sababu hii hapa tunasema ni contentious, yani ina maana kwamba ni contempt, kwamba umeidharau. Sasa udharau haiwezi kuendana na ile kosa mama, kwa sababu ina maana kwamba umedharau kutumikia adhabu iliyopewa. Kwa hiyo na yenyewe itakuwa na adhabu yake pia.
Vipi kama pengine amefanya hivi baada ya kuona kwamba hajapokea kopi ya hukumu, pengine inaweza ikawa salama kidogo ama ina ahueni kwake?
Kama kweli hajapokea ile nakala au pengine kopi, unaweza ukasema kwamba hakujua chochote ambaye kiliamuliwa pale kwenye kamati au kwenye maamuzi ya kamati. Ile inaweza ikawa inaongeleka kama kweli hujapokea nakala, kwa sababu ningekuwa mahakamani, ningekuwa umeitwa mkasomewa hukumu, ndani ukasema kwamba wenyewe ulikuwepo pale, kwa hiyo ina maana ulisikia. Lakini kama ukuwepo hapa, labda ni kitu kingine sasa,
Lakini hii ilitangazwa public na andiko likawa limesambaa, na yeye inavyoonekana mpaka kuna kitu ambacho alikiri ama kuna clip ambayo imeonekana ni kama anakiri pia kosa ambalo alilifanya na ameomba radhi.
kama hajapokea. Ina maana kimsingi huwezi ukasema unatekeleza au kutotekeleza mpaka upate uamuzi ambaye pengine uamuzi inakuwa imeandikwa, sio wa mdomo. Lazima umeandikwa, umepokea, ndio unasoma, ndio unaelewa ndio kitu cha kufanya. Na naamini hata yeye mwenyewe amechelewa kukata rufaa sababu alikuwa anasema kwamba kupata nakala uamuzi.
Hebu tuangalie kwa upande wa pili. Inaonekana kwamba kitendo chake hiki ambacho amekifanya kwenye wiki ya mwananchi kimemweka matatani pia rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said.
Yes.
Yeye anasalimika vipi hapa? Na pengine maana tayari kamati inaenda kuwajadili na kuangalia itachukua uamuzi gani.
Kama rais wa kilabu kama alipewa nakala ya hukumu ya Haji Manara na akiambiwa kama ni mojawapo ya taasisi basi simamia utekelezaji, basi na azalimiki. Lakini nyingine pia inawezekana pia na kujua kilichokuwa kinaendelea.
Lakini alikuwepo uwanjani pale, huenda pengine Manara alikurupuka na akampokonya mtu maiki bila kuwepo na mpango wa kufanya hilo jambo.
Ndio nasema inawezekana pia hakujua kilichokuwa kinaendelea, japo kisheria kuna vitu ambavyo tunasema ni vicarious liability, kwamba kuna matendo ambayo yakifanyika na watu ambao wako chini yako, basi na wewe pia huwezi kusalimika.
Sports Arena.